Of course, mambo ni aje, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Ni time nyingine tena niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa information na habari zote ambazo zinafanya vizuri na kutrend ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Lomeji Pro,
E bwana, katika kitu ambacho unatakiwa kifahamu au katika kitu ambacho unatakiwa kijue kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize anakwenda kuachia albamu yake nyingine mpya, na hiyo albamu yake inakwenda kwa jina la 31, yani 31, ambapo tukija katika mahesabu sasa 31 inamaanisha nini? Najua watu wengi mmeshasahau na mkumbuki chochote, ila usijali, niko kwa ajili ya kukukumbusha vitu vyote ambavyo umevisahau. Mwaka jana Harmonize alituahidi kwamba aliapa akifikisha miaka 30 ataoa. Kumbe ni muongo mkubwa. Alitimiza miaka 30 mwaka jana, na kipindi hicho alikuwepo katika mahusiano na Posh Queen, lakini hakumuoa Posh Queen, sijui ilikuwaje. Hakumuoa Posh Queen. Sasa mwaka huu Harmonize anakwenda kutimiza miaka 31 ya toka amezaliwa au kuanzia ameingia duniani. Sasa katika siku yake ya kuzaliwa amepanga kuachia albamu yake nyingine mpya ambayo imeipa jina la miaka yake ambayo anakwenda kuingiza sasa hivi miaka 31. Na hajaishia hapo tu, kuonesha ni namna gani ambapo albamu yake hii ni kali kinoma, ameamua kuchora na tattoo katika kifua chake, ameandika 31 akiwa na maana kwamba albamu yake itaitwa 31, na ameachia kionjo kidogo cha wimbo ambao upo katika albamu yake.
Lomeji Pro,
Kionjo hicho ni nyimbo ambayo ameimba na Abby Chams, and I believe that ikija kutoka hiyo nyimbo au hiyo albamu ikija kuachiwa, hii itakuwa ni nyimbo ambayo itakwenda kufanya vizuri zaidi kuliko nyimbo nyingine. Hata kama kuna nyimbo ambazo zitakuwa zimetoka hapa katikati, but I believe kwa jinsi ambavyo nimeisikia hii nyimbo, hakuna wimbo ambao unaweza ukaja kumatch ama ukaja kuwa compared na huu wimbo ambao Harmonize amemshirikisha Abby Chams. And guess what? Nyimbo inaitwa Lala. Au sio bwana? Ni nyimbo fulani hivi romantic, nyimbo fulani hivi ya mapenzi ambayo inaitwa Lala, kifuani kwangu Lala. Najua mmeiona some challenges kibao Harmonize amekuwa akiposti kupitia Insta story yake. Kila siku amekuwa akiweka iko kionjo. Ni ngoma kali kinoma, and believe me kwamba walifanya ngoma ile na Abby ya Abby ile ilikuwa inaitwaje ile nyimbo ya Abby aliyomshirikisha Harmonize? Nimepiga content nyingi sana na imetoka kidogo, lakini ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri na mpaka ikamfanya Abby Chams akawa nominated katika zile tuzo, japokuwa hakufanikiwa kuchukua, lakini ilimpeleka viral na ilimuongezea watu. Sasa this time around ni time ya Konde, yeye ndo kamshirikisha Abby Chams katika huu nyama.
Lomeji Pro,
Ngoma inaitwa Lala, inakwenda kutoka soon as possible na ni miongoni mwa nyimbo kali ambazo zitakuwa katika album ya mtu mzima Konde. And guess what, ngoma nyingine ambayo itakuwa katika hii album ya Harmonize ni nyimbo ambayo inaitwa I'm Coming Home, ambayo ni mdundo wa singeli. I believe that hiyo nyimbo ipo katika album yake. And ngoma kama vile Best Couple ambayo amemshirikisha Rude Boy, najua ni nyimbo ambayo ipo kwenye albamu yake. And by the way, mangoma ni mengi sana. Believe me kwamba Harmonize kwa sasa hivi anafanya unyama, anafanya poa kinoma noma, na sasa hivi ana studio nyumbani kwake, basi ndo kila siku anabaruza mangoma, kila siku anabaruza mangoma. Unajua kwa nini Harmonize hajafanya promo kwenye nyimbo zake hizi mbili tatu ambazo amezitoa hapa sasa hivi, hii Best Couple na hii ngoma yake ya I'm Coming Home na ile aliyofanya na AY ilikuwa kali sana. Hajafanya promo kubwa kwa nini? Anaandaa energy kubwa ya kuja kupromote albamu yake ambayo itakuwa na mangoma makali zaidi ya hizo ambazo zimetoka sasa hivi. Trust me and believe me kwamba albamu itakuwa ni ya moto na itakuwa ni usipime kinoma noma. So kama wewe ni mdau na shabiki wa Harmonize, this time around ni time ya kuwa active katika digital platform zake, tukianzia YouTube, Audiomack, Spotify, Apple Music na kwingine kote ambapo burudani ya mziki inapatikanika.
Lomeji Pro,
Basi hakikisha kwamba upo tension, umeshamfollow katika website zake zote za mziki ili uweze kuwa wa kwanza kupata hii albamu itakapotoka, uweze kuwa wa kwanza kuisikiliza. Mimi nipo station na nipo tayari kuisikiliza hii albamu itakapotoka. And Nakushauri pia uweze kuwa attention kwa sababu we need a good music, au sio bwana? Tunahitaji mziki mzuri ili kuweza kukuza tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Pia nampa hongera Harmonize kwa kwenda kutimiza miaka 31 kuanzia amezaliwa. He is still a young boy, bado ni kijana mdogo, bado ni bwana mdogo. Tunampa mitano tena aendelee kutupa burudani na bado ana muda wa kuendelea kuishikilia crown ya mziki wa Bongo Flava. So keep watching update zote za Hot Data 24. Mimi si mwingine ni yule yule the real king of 99. Make sure umesubscribe na kuturn on all notification.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.